Kaskazini, na hii ina maana kuwa pamoja na kuamua kuanzisha jumuiya itakayochukua heshima ya Pemba mzima, yani PEBRA. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya ya PESBOA na PEMRO zilikaa muda mrefu bila kupata usajili, ila baada tu ya kuapishwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Hassan Mwinyi, Dr. Mwinyi oye! Jumuiya za waendesha bodaboda mikoa yote miwili kusini na kaskazini zilipata taswira mpya iliyojaa matumaini. Pale Mheshimiwa Rais alipoamua kutekeleza ahadi zake kivitendo sambamba na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuelekeza wakuu wa mikoa kusini kwa mikoa kuzisajili jumuiya zote ili ziweze kufanya kazi kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo na ujio wa Rais Mwinyi umetupa neema kubwa sana bodaboda, ikiwemo kusajiliwa kwa jumuiya zote za bodaboda Unguja na Pemba, ikiwemo hii ya PESBOA na PEMRO, kurasimishwa kwa kazi ya bodaboda na kutukomboa kutupatia mikopo ya masharti laini na nafuu. Na leo hii ndio tumekuja kupeleka shukurani kwake kwa neema kubwa alizotuletea wanabodaboda kwa kipindi cha miaka miwili, na hii ni ishara kwamba nyota njema kuonekana alfajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuijali tasnia ya bodaboda kwa jicho la maendeleo na huruma kubwa, imepelekea vijana wengi kujiunga na jumuiya PESBOA na PEMRO kwa ajili ya kufanya kazi ya bodaboda kama ni ajira kamili, kutoka wanachama 500 mpaka kufikia bodaboda wanachama 1200 kati ya mwaka 2020, 21 hadi 22. Na haya yote yamefanyika baada ya kuapishwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi oye! Kwa Rais wa Zanzibar. Na hapa ndiyo ukasadiki msemo wake unaosema yajayo ni neema tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodaboda kwa sasa wana amani kubwa na wanafanya kazi zao kwa utulivu. Hii ni kutokana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi anaendelea kutupa baraka na kutuboresha kimaendeleo siku hadi siku. Hili linatufanya tuwe na imani kwamba rais wetu ni rais wa wanyonge na mwenye huruma za kichamungu, na inshallah Mungu atalipa heri kubwa hapa duniani na kesho akhera. Amin. Mheshimiwa rasmi, wanachama bodaboda Pemba, yani PEBRA, tunamshukuru rais wetu mpendwa tena na tena kwa kutengea fedha ya kutosha kupitia Wizara ya Uwezeshaji na kwa Pemba ikiongozwa na mama yetu mwenye huruma, mwajibikaji, Jembe Bifadhila oye! Kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila bodaboda anafaidika na kupata mkopo wa pikipiki wenye masharti laini na nafuu usiokuwa na riba, na hii ni ishara kubwa ya kukomboa umaskini. Na kupitia uongozi imara wa jumuiya ya PESBOA na PEMRO tutahakikisha usalama wa vikopo tulioendelea kupewa kwa kuongeza nguvu za kutoa taaluma kwa madereva wetu ili kupunguza kiwango cha ajali sambamba na kurejesha marejesho kwa wakati uliopangwa na benki ya CRDB Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanabodaboda tunamshukuru tena Rais kwa miaka hii miwili kwa kutupatia mafunzo ya bodaboda kupitia chuo cha Karume Institute Technology, makao makuu yake yaliyoko Unguja, yakisimamiwa na afisa mdhamini nguli wa Wizara ya Mawasiliano na Usafirishaji Bwana Ibrahim Oye. Jambo ambalo limetufanya tuwe na uweledi mkubwa wa kutumia vyombo vyetu na kupunguza kiwango cha ajali zinazoweza kuepukika sambamba na kupatiwa vyeti vitambulikanavyo taifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanabodaboda wa jumuiya PESBOA na PEMRO tunaunga mkono bidii ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anaoifanya kwa biashara ya bodaboda na maeneo mengine yote ya kuletea Zanzibar maendeleo, na sisi tutaungana na rais wetu katika kujenga Zanzibar mpya, kasi mpya, ari mpya na uchumi wa buluu mpya, na tunatoa muhanga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapeleka shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Zanzibar kwa kututunukia ofisi mpya katika jengo jipya la soko la Machomani lililomaliziwa kujengwa. Hii pia ni kuonyesha huruma yake na uzalendo mkubwa alionao kwa wananchi wake wote, na zaidi ni wale wenye hali ngumu ya maisha. Wanabodaboda Pemba tunampa hongera isiyokuwa na kifani, na tunasema Mheshimiwa Rais leo yake jana, leo yake ni bora kuliko jana yake. Baadhi ya faida kubwa tunazopata, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto mbili tu naomba nizitaje nimalizie. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanabodaboda wa mkoa Kusini na Kaskazini Pemba wamepokea mikopo hii ambayo utalipia kwa miezi 18, mwaka mmoja na nusu. Lakini kupitia changamoto ya kazi zetu kufanya kazi kwa shifti, leo wanaingia hawa, kesho wale, tunaomba kama tulivyoomba mwanzo tukamilishiwe kulipia miaka miwili kama vikundi vingine vinavyolipia miaka miwili mikopo hii ya vikundi. Tunaomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.